Ukiwekeza ovyo, utavuna ovyo na kuwa msema ovyo. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Unaingia kwenye kinyang'anyiro cha ubunge kwa lengo la kuteuliwa kwenye nafasi nyingine badala ya kupambana upate ubunge, halafu usipoteuliwa ukurugenzi, UDC na UDASI unaanza kusema hovyo kuhusu chama na serikali. Na wakati ni uwekezaji wako hovyo. Maisha ni kupambana na sio kuzengea. Maisha ni kupatia na sio kubahatisha. Kuchukua fomu ya ubunge kwa lengo la kuteuliwa ni sawa na kuishi kwa kupiga ramli. Matokeo yakija vibaya lazima uwe msema hovyo. Amka brother, heshima yako mtaani ni kubwa. Wekeza vizuri ili usije kuwa msema hovyo. Naongea kwa hasira kwa sababu wasema hovyo ni wengi na wapoteza muda wa nguvu kazi ya taifa kwa sababu wanapenda kusikiliza mambo ya hovyo ni wengi sana. Mke wako anapata ujauzito, inafika siku ya kujifungua huna hata shilingi mfukoni. Unapiga simu kwa rafiki zako wakutoe pesa nauli umkimbize shemeji yao hospitali, rafiki zako wanakunyima. Unaanza kusema hovyo kuhusu rafiki zako kana kwamba ujauzito ni tukio la ghafla. Hapa tatizo ni kuwekeza hovyo kwa sababu hakuna mimba ya ghafla. Serikali ilipotangaza shule ya kufunguliwa baada ya likizo ndefu ya COVID-19, kuna watu walianza kusema hovyo kuhusu shule zilizodai ada kwamba wenye shule hawana huruma na wakati walijua ipo siku shule zitafunguliwa. Wazazi acheni zengwe, lipeni ada na viporo vyote muache kusema hovyo. Kumbukeni walimu waliendelea kulipwa na kusahihisha kazi za watoto wenu. Unaingia kwenye ndoa kichwa kichwa. Ndoa inabinua, unabinuka chali cha mende ndembe ndembe, halafu unaanza kuongea ovyo kuhusu ndoa. Kwamba ndoa ni gereza unalolala kitanda kimoja na adui yako. Ati ndoa ni jela, tafuta mfungwa wa kufanana naye, na wakati ndoa ni mpango wa Mungu kwa watu wote. Kwa sababu ya kusema kwao hovyo, vijana siku hizi wanaogopa kuingia kwenye ndoa, na wale wanaojitoa muhanga kuingiamo, wanaingia kupambana badala ya kuenjoy. Ukiingia kwenye ndoa na mawazo kuua, utaua. Ukiingia kwenye ndoa na mawazo kunyongwa, utanyongwa. Ukiingia kwenye ndoa na mawazo kuachika, utaachika, kwa sababu unavowaza ndivyo unavokuwa. Kwani hiyo nyumba unayojenga kwenu bila mumeo kujua si maandalizi kuachika? Hilo gari ulilomnunulia huyo mwanamke, siku mke wako akijua akakufanyizia, si ndo utaanza kuongea hovyo ati wanawake wote ni mbwa. Kumbe wewe ndo mbwa kwa sababu ya uwekezaji wako hovyo. Unachukua mkopo benki ili uanzishe biashara. Unakwenda kuponda mali kwa jina la ponda mali kufa kwaja. Lakini Mungu hakuchukui ili ukalipe kwanza vya watu. Unashindwa kulipa mkopo. Biashara huna. Watu wa benki wanauza nyumba yako ulioweka dhamana. Unaanza kusema hovyo kuhusu benki kudai haki yao. Mabenki ya siku hizi bwana hayana utu kabisa. Acha kuharibu biashara za watu brother. Pambana na hali yako. Wazazi wako wameuza shamba ili uende shule. Badala ya kusoma unawaka tamaa ya mwili, unabeba mimba. Boyfriend anakunyima pesa kutoa mimba. Mwalimu wa nidhamu anabaini una ujauzito, unasomewa sheria za kufukuza shule. Sheria ambazo uliapa kuzifuata wakati unaanza shule, unafukuzwa shule. Unaanza kusema hovyo kwamba mwalimu wa nidhamu ana roho mbaya, na wakati wewe ndio una roho mbaya kwa kuchagua kuwekeza hovyo. Labda nikwambie kitu. Kutokana na uwekezaji wako wa hovyo hadi kufukuzwa shule, wenzako wanapiga pesa kupitia wewe. Wanapata pesa ya kuhamasisha waliozaa warudi shuleni. Unaanzisha kilimo cha ufugaji. Unazalisha mazao kwa wingi, unakosa soko. Unaanza kusema hovyo kuhusu serikali kushindwa kukutafutia soko. Kuanza shughuli ya kilimo bila kujua soko litatoka wapi ni kuwekeza hovyo. Wahenga walisema fikiri kabla kutenda ili uepuke kuwa msema hovyo. Hata serikali nazo ziko bize kuhakikisha wenye mamlaka wanakula vizuri, wanalala pazuri, wanasafiri pazuri kwa jina la kuwasaidia walalahoi. Unamsomesha mchumba, anapata kazi na kuolewa na watu wenye hadhi yake. Halafu unaanza kusema hovyo kuhusu wanawake wote.
Kumbe wewe ndo hovyo kusomesha mchumba na wakati mchumba hasomeshwi. Kumsomesha mchumba ni sawa na kumpa ATM kadi yako barmaid, mliyekutana naye baa kwa mara ya kwanza, akakulia pesa zako. Unapoamua kusomesha mchumba hakikisha future yako inasoma, na hiyo ndo maana ya kuendana. Hakuna mwanamke anayeingia kwenye ndoa bila kujihakikishia usalama wake. Ukimkuta huko basi ujue yamewakuta safarini tu. Hawa watu wanaangalia future ya mwanaume. Ndio maana mwanamke hata kama ulikuwa jambazi huko nyuma, kama future yako inasoma yuko tayari kuambatana na wewe. Tafuta pesa, malaika wako enjoy. Kumbuka hakuna malaika anayeishi jehanamu. Unaendesha gari, sheria za barabarani zimewekwa. Hutakiwi kwenda zaidi ya spidi 50 kwa saa katika sehemu zenye makazi ya watu, hospitali na mbuga za wanyama. Wewe unakwenda spidi 100. Trafiki anakupiga tochi. Unaanza kusema hovyo kuhusu trafiki. Yaani trafiki anakuwa mbaya kwa kutekeleza wajibu wake. Ama kweli aliyesema maajabu ya wajinga hayaishi hakukosea. Waandishi wa habari wamekufuata ofisini kwako. Wanakuomba uongee chochote kuhusu tuhuma zako za kutoa ajira kwa rushwa ya ngono. Unawatimua kwamba hufanyi kazi na magazeti. Unawaita waandishi ni wavivu wa kufikiri. Wakiamwaga kwenye vyombo vya habari na dunia kukushangaa kwa ushenzi. Unaanza kusema hovyo kuhusu waandishi wa habari. Tunaingia kwenye uchaguzi. Wanakuja wagombea waungwana na washenzi. Kwa hongo ya t-shirt, kofia na pombe, mnachagua viongozi washenzi. Wanawatenda halafu mnaanza kusema hovyo ati siasa ni mchezo mchafu. Hivi hapa nani mchafu kati aliyechagua uchafu na uchafu wenyewe? Serikali imekuheshimu, imekupa dhamana ya kuwahudumia wanyonge. Unatumia cheo kuwaumiza wanyonge. Unatumbuliwa ukafie mbele. Ukifika huko ulikokwenda kufia unaanza kusema hovyo kuhusu serikali kwamba imekuonea. Ni uvunjaji wa haki za binadamu. Yaani wewe kuwashughulikia wanyonge ni haki za binadamu. Lakini serikali kukushughulikia wewe ni ukiukwaji wa haki za binadamu. Umeajiriwa kwa mbinde. Unachagua kuchati na kila mtu. Kazi zinalala. Unaitia hasara taasisi. Unafukuzwa kazi. Unaanza kusema hovyo kuhusu mwajiri wako. Kosa sio mwajiri. Kosa ni wewe kuwekeza hovyo kwenye chatting. Maneno yako ya hovyo hayatakusaidia kitu. Umeakoroga yanywe mwanangu. Nchi yetu imejaa wasema hovyo. Vijana kwa wazee, wasomi kwa wasiosoma, wanawake kwa wanaume wanasema hovyo. Kusema hovyo ni matokeo ya kuwekeza hovyo. Hapa napo tunahitaji ukombozi wa fikra. Tafuta vitabu vya Mpagaze maadam vinapatikana kwa buku 5 tu. Piga 0753 665484. Tafuteni ukombozi wa fikra kwanza, na mengine mtazidishiwa, alisema Denis Mpagaze. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Makala hii tamu kama mtindi wa mama imekufikia kwa udhamini wa Asam Oil, wauzaji wa petroli na diesel. Sheli zao ziko Songea, Kisemvule, Korogwe na Dar es Salaam Tanzania. Lakini pia wanatoa huduma ya usafirishaji wa petroli na diesel nchi nzima na kuuza vilainishi vya aina zote za magari na pikipiki. Tumia huduma za Asam Oil wapate nguvu zaidi kudhamini kazi zetu, ili jamii iendelee kukombolewa kifikra, kwa sababu maisha ni kutafuta na si kutafutana. Wapigie basi kwa namba hii. Anza na alama kujumlisha 255 774 66 66 66 au wacheki Instagram @asamoil.co.limited na email yao ni info@asamoil.co.tz. Save oil, save the future.